Tukitaka kufanikiwa, tuwalinde watoto na utoto wao ili wasome katika mazingira ya furaha na amani na kujiamini na kupenda kusoma. Hawataacha shule tena. Sera yetu na mitaala yetu itatekelezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo shule iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Familia iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Nyumbani ikiwa salama, rafiki na wezeshi, na shuleni salama, rafiki na wezeshi. Nyumbani salama, rafiki na wezeshi. Shuleni salama, rafiki na wezeshi. Tunakwenda kupasua anga kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda mbele kwa ushindi.
Ibn Jazar TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.
Huwa napata furaha isiyo kifani kuona jinsi BAKWATA inavyosimama imara kulinda watoto wetu wapate kitu stahiki ili Tanzania ya leo na kesho iwe Tanzania imara, haingiliki kwa lolote ovu. BAKWATA, naomba Mwenyezi Mungu awajalie heri, awabariki kwa juhudi hizo. Hakika huwa nafurahi mno, na naomba nianze kwa kuwashukuru sana viongozi wetu wa BAKWATA kwa kuleta mwaliko huu kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nimeupokea. Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja, na nimekuja hapa kuiwakilisha wizara yetu ya elimu na serikali kwa ujumla wake. Na washukuruni sana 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 kwa heshima ambayo mmetupa na kwa moyo wenu wa ushirikiano kupitia hoja mbalimbali ambazo zimetolewa hapa zinahimiza ushirikiano. Baada ya kuwashukuru hivyo, niongee vitu viwili tu, muda umekwenda, niwaache. Cha kwanza ni hiki: sera ya 2014 toleo la 2023, sera yetu ya elimu na mafunzo imesisitiza sana ushirikiano madhubuti kati ya serikali na wadau wote wa elimu nchini. Kwa hiyo uwepo wa kongamano hili unathibitisha utekelezaji imara wa sera hiyo ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023, kwamba serikali haiwezi kufanikiwa kama itawaacha sekta binafsi pembeni. Na tena sekta binafsi sio washindani, ni washirika. Kwa hiyo hilo limechukuliwa kwa uzito wa hali ya juu, na tuko hapa tukiwa nchi moja yenye amani na umoja usiotetereka kwa lolote lile. Hongereni sana wanakongamano kwa ajili ya hilo. Kumekuwa na ushirikiano mzuri sana, na nimekuwa nikiongea kwenye makongamano ya kimataifa mbalimbali na watu wanadua kwamba Tanzania sisi katika elimu tunapanga wote, tunatekeleza wote, tunabaini changamoto wote, tunatafutia ufumbuzi wote. Kwa hiyo nchi ni moja. Tulianza kupanga wote, tukaanza utekelezaji wote, tumekaa kubaini changamoto wote, na mbinu za utatuzi mmependekeza tukiwa wote. Na kwa sababu hiyo penye umoja siku zote hapaingiliki, lazima tushinde, lazima tushinde. Tungekuwa tumetengana vipande vipande, ningesema hapa sijui kama tutavuka. Sasa tu wamoja. Tulipotoa waraka namba 2 wa 2021 kuhusu kuwarejesha watoto shule waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali katika elimu msingi, na 2022 tukatoa mwongozo wa utekelezaji wa waraka huo namba 2 2021. Haraka wadau wa elimu walikuja TENMET na wote wenye shule wakaja kama mlivyofanya ninyi hapa, wakasema ni vema tutekeleze wote. Tukaunda kamati yetu ya wadau wengi wa shule binafsi na serikali, tukakaa pamoja, tumetengeneza mwongozo mmoja kabambe wa utekelezaji wa waraka namba 2 wa 2021 Wa kuwarejesha watoto shule waliokatiza masomo kwa sababu moja au nyingine. Na kwa kufanya hivyo tunawanyang'anya utoto wao, na kwa kuwanyang'anya utoto wao tumewasababisha changamoto za afya ya akili, msongo wa mawazo, lile la Dr. Sima. Wengine wanaona afadhali waache shule. Hebu ngoja nirudie, kuwadai watoto mambo yanayozidi umri wao, mambo yanayozidi uwezo wao, kunapelekea kuwanyima utoto wao, na tukiwanyima utoto wao wanapata changamoto ya afya ya akili, msongo wa mawazo. Shule inakuwa imejaa simanzi, imejaa huzuni, imejaa hofu, imejaa kutojiamini watoto wetu. Hilo neno ngoja nirudie tena. Kuwadai watoto mambo yanayozidi umri wao, kuwadai watoto mambo yanayozidi uwezo wao, kuna wanyima watoto utoto wao. Na ukimnyima mtoto utoto wake, unamfanya asijiamini, ajae hofu, ajae huzuni na apate changamoto ya afya ya akili. Mmesikia siku hizi kuna watoto wanaanza kujinyonga. Mmewasikia? Mmesikia watoto wanadondoka toka shuleni, heri aache. Mfano wa Dr. Sima, heri niende polisi somi. Naomba tuwalinde watoto na utoto wao. Narudia, tukitaka kufanikiwa tuwalinde watoto na utoto wao ili wasome katika mazingira ya furaha na amani na kujiamini na kupenda kusoma. Hawataacha shule tena. Sera yetu na mitaala yetu itatekelezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo shule iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Familia iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Nyumbani ikiwa salama, rafiki na wezeshi, na shuleni salama, rafiki na wezeshi. Nyumbani salama, rafiki na wezeshi. Shuleni salama, rafiki na wezeshi. Tunakwenda kupasua anga kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda mbele kwa ushindi. Hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nalo. Madaktari na chama chao wanaitwa MCT, Medical Council of Tanzania, wameshaleta taarifa ya athari ya kuwatwika watoto mabegi mazito kupita kiasi, kwamba tuendako tunaangamiza watoto wetu wenyewe. Wameshaleta taarifa. Juzi dokta mmoja wa afya ya akili alikuja akasema watoto wengi wanajinyonga Tanzania, na akatoa picha zake, huyu alijinyonga sehemu fulani, huyu sehemu fulani, huyu sehemu fulani. Tunawaamsha watoto alfajiri saa 11, hata wa awali unakuta tumekaa kando barabara, tumekaa kando barabara tunangoja gari saa 11 alfajiri, vitoto vya awali vimekaa kando barabara, jamani, vimekaa vitoto vyetu. Wanapokwenda shule, hasa madarasa yale ya mitihani, wakienda shule kurudi, juzi nimekutana watoto saa 2 kasoro, ikabidi niwaulize mnatoka shule gani? Wakaniambia sitaki nitaje hapa. Nikawaamkia hapa Dar es Salaam, niliwaamkia kama mwewe, jamani, mkoje ninyi? Pale Makongo juu pale wanakatisha kwenye mabonde usiku. Kwa nini mnafanya hivi? Walimu wasema tujifunze, tukae tujifunze ili tuongeze ufaulu shuleni. Hatari ya nimepigiwa simu kutoka Arusha, watoto wamelemewa, wamelemewa, tumewatwika mizigo wasioweza kubeba. Jamani, kusema hawawezi, wanajuta saa zingine, kwa nini niko hapa mimi hivi? Kurudi usiku, viboko navyo, mnasikia taarifa amesema Daktari Sima hapa, viboko vimezidi ufaulu. Juzi nikiwa hospitali moja fulani hivi, akaja mtoto ameshindwa kuhema, ameshindwa kupumua, yuko form 4, binti yuko wanasema ana air hunger, ana njaa ya hewa. Dokta akashika simu kupigia shule, bahati nzuri nilikuwa pale hospitali, akashika simu kupiga simu shuleni. Naomba kuwauliza, huyu mtoto mmemkasirisha? Mnampa pressure yoyote ile kwenye masomo yake? Maana hii hali hii sio asthma. Kuna kitu ambacho kimemfanya awe na hali hii ya kuumia ndani kwa ndani mpaka anashindwa kupumua. Walipokwenda shule kufuatilia kusema ni kweli Walimu wamezidi ukali, lazima wote mwisho ni B. B ndio mwisho hapo, hakuna cha C hapo. Mtoto sio. Naomba tuache hivyo. BAKWATA na waamini ni chombo imara cha maadili mema Tanzania. Naomba tuseme likizo watoto hawaendi. Nilikwenda shule moja nikakuta watoto wanalala chini kwenye holi, vioo kwenye shule hakuna, vioo vya kulinda mbu wasiingie, mbu tele, watoto wamejaza magodoro tele humo ndani, viatu, visufuria vya kupikia, mataulo, vitabu, mabegi yamejaa mle ndani. Nikakuta baadhi ya watoto wameugua pneumonia, wanasema severe pneumonia. Nikawabeba haraka kwa hela zangu, Mungu nisaidie, mpaka hospitali. Wakanipa na vyeti ninavyo kwamba umeugua severe pneumonia kwa sababu ya baridi. Hali inatisha, likizo wamenyimwa, lazima upate A. Sasa kuwatwika watoto mizigo hiyo, jamani, viongozi wangu waheshimiwa, mnisaidie, tusaidiane jamani. Wamelemewa watoto, waende wapi? Mwambie nani? Waende wapi? Mbona mimi sikusoma hivyo na leo niko hapa? Likizo nilikuwa nakwenda nyumbani, nakaa na wazazi wangu, nakwenda kwa shangazi, nachota maji, nachanja vikuni pale, nachunga vimbuzi, naongelea kwa ndugu zangu, lakini leo niko hapa na nikafaulu. Kwa nini hawa likizo hakuna kwenda likizo? Kaa hapa hapa upate A. Jumamosi, Jumapili, shuleni shule wamejaa tele, kwa kutana nao hapo Nisiongee sana, naomba niishie hapo, ila naomba tubadilike, tuwapende watoto wetu, tuwajengee mazingira salama, rafiki na wezeshi, shuleni na nyumbani. Wakiwa nyumbani salama, rafiki, wezeshi; shuleni salama, rafiki, wezeshi; kwa majirani salama, rafiki, wezeshi. Wafurahie utoto wao, wasome kwa kujiamini, wasome kwa furaha, mabegi yanayobebeka, tusiwadai mengi zaidi. Sasa nahitimisha, naomba nibebe yale yote ambayo nimepata kwenye risala yote kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na Mungu ananiona, niyabebe, na yale ambayo nimewasilisha mmoja baada ya mwingine, viongozi wale, naomba kama kuna secretariat na yenyewe yaandikwe vizuri, ili A na B nijumulishe, tuyakalie vikao vyetu kule ndani, kisha tutoe majibu yetu kwa hoja zote. Hapo itakuwa imekaa vizuri. Ile A ya risala yenyewe hapa ninayo tayari, hoja 7 ninazo. Sasa haya ambayo yamekuja yaandikwe vizuri, yaletwe, tujumulishe, tuyakalie kitako kama nchi moja, tutoke mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Ngoja nisome neno la sentensi ya mwisho ambayo aliisoma Ali, Sheikh Ali Ali. Sentensi nimeipenda ile ya mwisho, ile sentensi ya mwisho kwenye wasilisho, na mimi nisome hivyo hivyo. Nimeipenda sana. Inasema hivi: ujenzi wa taifa letu unatuhitaji sote. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na tudumishe umoja na amani yetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.